Yeye ni mtoto wa mfalme lakini alipandishwa cheo na cheo, yani kutokana ndio hivyo, yani kwanza kunipata mimi na jinsi anavyonitumia mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigeni kwao, yani ilikuwa ana nguvu za ajabu, yani kapewa nguvu na nguvu yani. Kawaida utaratibu ni huo yani.
Taratibu ni huo huo kwamba unakuwa unapewa mission unafanya na nini na nini.
Da, yani mimi kazi yangu ndo ikawa hiyo tena da. Mpaka sasa tena unakuja akili najilaumu, naua raia sio kwa na hatia. Lakini sina jinsi tena, inabidi nifanye tu. Kweli tulikaa kama baada ya miezi mitatu ikabidi nikapiga tena tukio sehemu nyingine sasa. Ile tukio kweli nakumbuka tukio baa sasa, ilikuwa baa, sehemu ya klabu. Sasa kweli kufika kuna mtu kama kawaida, ni ramani yangu ipo kiganjani pangu, mtu kashanielekeza mtu fulani atakuja saa ngapi pale, saa 10 ataingia yule mtu pale baa. Kwa hiyo mimi nilifika pale tokea saa 9 namsubiria yule mtu saa 9 za mchana. Iwe saa 10 kashafika pale klabu. Yaani tokea saa 9 za mchana mimi nipo namsubiria yule. Yaani nishapo ramani saa 10 ndo ataingia pale. Kwa hiyo mimi inabidi niwahi kufika pale. Kweli mimi nikakaa pale, mziki kama kawaida baa nini. Tunajirusha, mimi nikajirusha mziki nakumbuka siku hiyo.
Upo kama raia wa kawaida tu, kama nao umeenda kula zako bata, ila kumbe una lengo lako.
Kama raia kawaida ni ama nimeenda kula bata, yani na lengo langu yani nilienda pale kwa nia moja tu ya kumtaifisha huyo mtu, lakini nilipoenda pale mziki yani umenoga, nasikia nyimbo mzuri za duniani zinapigwa, zikawa zinaingia ingia kama kawaida kwenye ubongo yani, nilikuwa nazifahamu fahamu pamoja na kuwa akili kidogo ile akili yangu kabisa binadamu haipo, lakini nahisi yani
Sasa kumbuka uliniambia kwamba huku duniani ulipotea tu ghafla wakati upo kule kwenye uvuvi wako, manake watu walikopo hawakuoni.
kwenye mtumbwi ule ya
Kwa maana ukienda katika harakati zako kama hizo umetumwa, unaenda kwa taswira yako kama hii ambao wanakujua wewe ni huyu, ama unabadilika kuwa mtu mwingine,
hawanioni ya yani inabadilika kwa mtu mwingine kabisa ni mtu, lakini na mama yangu asinijue, lakini binadamu nakuja kama kwenye uhalisia binadamu, lakini sura yangu sio ile tafsiri ya mtu mwingine.
ambapo unaweza ukapishana hata na mama yako na asikufahamu. Yaani taswira ya mtu mwingine.
Naweza nikavaa hata uhalisia wa mtu yoyote ambaye kuwa hajulikani yani sio mimi yani.
Okay.
Kweli kwa kufika pale kama kawaida mziki ukapigwa. Sasa ule mziki mimi nikacheza ule mziki, kila nikicheza unaniingia kwenye maongo, ananogewa tu. Ule mtu kashafika pale saa 10 akaingia.
Huyo mtu alikuwa ni mwanamke ama mwanaume?
Yule mtu alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni msichana mmoja mzuri sana. Mziki ukaanza kuingia sasa kwenye mishipa sasa, daka anacheza pale mpaka naanza kujisahau sasa. Mpaka mida ya saa 6 za usiku mimi nacheza mziki tu, ule mtu yupo pale, mtu anakunywa tu mpaka akalewa ule, kulewa, yule mwisho wa siku akaondoka zake sasa. Akaondoka, mimi nacheza mziki tu. Yaani kuja kukurupuka yule mtu namtafuta, yule mtuhumiwa simuoni tena pale katika lile eneo.
Wewe ulinogewa na mziki pale,
Mziki yani nilikuwa nacheza mziki hatari. Tofauti unavyojua wewe.
ulikuwa umelewa mpaka unacheza hivyo mpaka unajisahau, ama ilikuwa tu ni vibe?
Yaani sijalewa, yani sijalewa, yani ile niseme vibe tu fulani ambalo kwa limenijia pale. Da kweli nikajisahau sasa mpaka yule mtu akaondoka. Sasa pale mimi nikapata na majuto makubwa sana, nifahamu inakuja ni ile. Sasa nisharudi katika uhalisia wangu fresh, yule mtu simuoni sasa pale. Sasa naenda kujibu nini mimi huko? Da kweli kutafuta sehemu yote kutoka pale nikaenda baa nyingine tena jirani kule kuna baa nyingine, labda itakuwa upo pale, nikaenda napo hayupo.
Unamtafuta.
Namtafuta ni huku akili zote akili zimeruka kabisa, tafuta kwa sababu kule nimetumwa kule, kumbuka. Da nikamkosa, kabidi nirudi kule, yule mtu sijamuona tena. Kanipotea kabisa kwenye ramani, kwa sababu ile ramani yake ilikuwa yani ukishaambiwa ramani huyo mtu atakuwa sehemu fulani baa, yani ni eneo hilo hilo tu, yani eneo kama la uwanja mpira tu, nikishatoka hapo kidogo muoni tena, hauwezi kumuona tena. Ndio basi nikazunguka huko na huko kila kona nitafuta, nikaenda mpaka baa jirani kule nayo sijamuona. Basi ikabidi nirudi sasa kwa. Kurudi kule kwanza alinifokea, yani alinibadilikia kabisa, yani alinibadilikia sura tofauti na unavyojua, yani alinibadilikia tofauti na unavyojua. Alikuwa mkali kupitiliza, yani toka maisha yangu nimeishi naye sijawahi kumuona kabadilika kama siku ile. Basi ikabidi anipe adhabu sasa kule kutokana na mambo yote yale jinsi nilivyofeli pale. Ikabidi anipe adhabu. Adhabu yenyewe alionipa, yani kule ni baharini, siku zote naishi kule baharini, lakini maji huyaoni kama ndio maji kabisa haya hapa. Lakini mimi siku hiyo niliona maji, yani maji ambayo kwa yani ni sehemu kabisa bahari, yani itakuwa mimi niogelee kutoka pale Mpaka kufika kule kwake sasa, kule ambako mimi nakaa kwenye majumba kule. Sehemu ndefu kuogelea, pamoja na kuwa sisi wa Pemba kuogelea ni asili yetu, lakini niliogelea siku ile, niliogelea kwa maji ni marefu, yani maji ni marefu kiasi cha mstimu tuseme, mstimu wa za umeme kina kirefu yani.
Na ni maji ni marefu mengi, kina ni kirefu,
Kweli mimi nikaogelea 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 nikaogelea. Kila nikiogelea kama nakaribia kumaliza hivi, nakaribia kufika mchikavu, lakini kipande kinaongezeka tena. Kila nikiogelea nakaribia kufika mchikavu na kweli mpaka nikahoi tena pale, naanza yani kama naanza kupoteza fahamu hivi. Ghafla ndio huyo akatokea akaja kunisaidia kuniokoa kutokana wakati huo niko hai nishateseka sana ni fundi na pamoja na kwa ndio hivyo ananipenda, lakini ilibidi anipe hiyo adhabu kwa sababu wenzetu kule jini anakuwa na msimamo sana, sio kama si binadamu.
lakini wakati huo umeshateseka sana, licha kwamba wewe ni fundi wa kuogelea.
Kiamua msimamo wake anakuwa na msimamo. Kwa kweli akaja akaniokoa pale chapu tu, alifanya hivi tu palikauka kama kawaida. Yani mimi nilikuwa naogelea, nakaa naogelea, kumbe nilikuwa mchikavu kabisa pale, hamna bahari wala nini. Yani alitengeneza tu mazingira kutokana na uwezo wake Mungu aliowapa viumbe wale. Alitengeneza kama bahari fulani, lakini palikuwa mchikavu tu. Yani mimi akaja akanitoa. Baadaye nikajiuliza
Yaani ilikuwa ni kwa sababu tu ili tu uteseke tu
kuteseke tu yani kutokana na nifanye makosa, nipate adhabu, na hiyo ndio ilikuwa adhabu yake, yani adhabu yangu.
upate adhabu.
Basi uzembe wa hali ya juu yani alinifokea sana na kunitukana na kunitusi sana, yani yeye ngakia sana. Basi baada ile adhabu niliopewa ile, akaniambia kuna sehemu nyingine niende, lakini sehemu nyingine sasa inabidi niwe makini sana sije nikakosea tena yani. Yani kanipa maonyo mara mbili mbili yani usije ukakosea tena.
Sijui kufanya uzembe kama mwanzo.
Usije ufanye uzembe uliofanya mwanzo, uwe makini. Ndo akanituma huko sasa, akanituma sehemu moja ni wapi huko Bukoba, Bukoba ndani ndani huko.
Bukoba hiyo,
Kuna vijiji ndani kabisa huko Bukoba ndani ndani.
Bukoba hiyo vijijini huko.
Bukoba hiyo vijijini ndani ndani kabisa huko. Yaani huko kuna vijumba vya udongo vya nyasi. Kuna vijumba tuseme vijumba kama vinne hivi.
Na hiyo sehemu ambayo ulipewa hiyo mission ya kufanya,
Mishi sasa mishi hiyo ndio nilipewa. Kuna huyo mdada sasa, kuna mdada fulani hivi yuko kule mzuri sana mdada.
ulionyeshwa na kama kawaida, unaonyeshwa kabisa kabla hujaenda
Kama kawaida yangu kwenye kiganja, kabla sijaenda ramani na kwa ramani, kweli mimi kutoka na nguvu najisikia tu nishafika pale. Kweli. Kweli kufika pale angalia kijumba, vijumba vinne vile nikapiga hesabu kweli vijumba vinne. Angalia kijumba kimoja sasa ndio yupo msichana akalala. Sasa mimi nikawa najiuliza pale, mbona msichana huyu mzuri sana huyu, msichana huyu wa kuishi huku huyu. Msichana huyu ana hadhi ya kuishi huku.
vijijini.
Vijijini. Msichana huyu si bora angekuja kuishi huku na kuishi mimi mazingira mazuri kabisa huku.
Ambaye ule umetumwa sasa umuue.
Mpaka nini? Kwa ni Mungu. Msichana mzuri, mzuri, mzuri sana. Ila basi nikasema atajua mwenyewe kutoka na mimi nimepewa kazi yangu pale. Acha nifanye kazi yangu niondoke. Na kule nishapewa msisitizo mkubwa nisije nikafanya uzembe kama ule uliofanya mwanzo kule kusubiria subiria, mwisho wa siku kaja katoroka. Kweli nikaanza sasa kunyanyua ile fimbo yangu ile kwa ajili ya kutaka kumpiga yule demu. Yaani nataka kumpiga ile kwanza nilipigwa na shoti. Nilipigwa na shoti, yani nilianguka kule mbali kabisa kule. Yaani vile vibanda viko mbali mbali kama mita uwanja wa mpira yani urefu wake vile. Kimoja kiko pale, kimoja kiko kule. Yaani ile shoti ilinipiga mpaka kwenye kibanda chingine kule. Nikainuka nikaenda tena. Kajaribu tena kupiga. Karushwa tena, yani mara mbili nilijaribu. Mara tatu, mara nne. Yaani ile mara ya tano nikajikuta nimezungukwa na watu sasa pale. Sijakumbuka, sijakamilisha lengo langu hapo. Binti sijafanikiwa kumpiga. Nikazungukwa na watu kama watano hivi. Yaani akawepo yule demu mwenyewe ndio nilikuwa nimekusudia kumfanyia hivyo na kijana mmoja hivi. Yaani wewe sijui ndio tuseme sijui ni mkuu wa pale, lakini ni kijana tu yani yeye ndo alikuwa na sauti pale ya kuongea sana kuliko wenzake. Lakini jinsi walivyovaa vaa, wamevaa makaniki fulani meusi. Yaani alikuwa wanaume wawili na wanawake pamoja na huyo ambaye kwa mimi nitaka nimetumwa huyo, walikuwa kama watatu. Kwa ujumla alikuwa kama watano amenizunguka pale.
Sasa yule kijana yule akaanza kuongea sasa pale. Anaongea, anaita Amina. Anaongea.
Kijana yupi? Kijana huyo ambaye umetumwa umuue ama hao watu wengine?
Huyo ambaye kwa achana na yule ambaye kwa nimetumwa nimuue. Kumbuka nilitumwa nimuue ni mwanamke yule, ni yule demu yule.
Ah, okay, sawa.
Sasa pale ni kijana sasa anaongea sana pale. Sasa akaanza kusema pale kujitamba. Umeona huyu? Umeona huyu? Huyu katumwa huyu, ametumwa kwa ajili ya kuja kumaliza wewe.
Ah, namwambia yule msichana.
Anaambia yule msichana pale, katumwa kuja kumaliza wewe. Katumwa kuja kumaliza wewe. Watoto wadogo sana wa kwangu wasumbui. Yaani watoto wadogo sana kama wa kwangu. Katumwa kuja kumaliza lakini angalia alivyonasa. Sasa mimi sio kinyonge kuongea vile, nikajaribu kumpiga nacho ile fimbo ile babu yule mshikaji yule.
Ah, ukata ubishi tena.
Ndio kuleta ubishi tena kupigana naye tena na kujaribu. Nimepiga.
Unavyosema kijana mara sijui ni mshikaji na maana nini?
Yaani makamo tuseme na miaka kama makamo wa miaka labda kama 30 tu hivi.
Sio mtu mzima yani. Ah, ni kijana bado.
Kijana miaka 30 tu hajavuka zaidi hapo. Ndio hivyo sasa, kila nikajaribu tena mara ya pili kumpiga fimbo na ikakataa, akapigwa shoti. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Hatimaye nguvu zikaniishia pale ghafla tu. Nijikuta nguvu zikaniishia. Yaani pamoja na kwa nguvu zote nilizopewa pale, nguvu zikaniishia. Lakini pembeni namuona yule dem sasa, yule jini ambaye alikuwa ananituma. Namuona kakaa kwa mbali. Ananiamrisha ni fanya fanya, si unajua ile. Yaani wale watu hawamuoni, lakini mimi ndo namuona pale. Anasisitiza niinuke pale nijaribu kupambana naye. Kila nikijaribu pale nguvu, yani nguvu zimeniishia kabisa. Mwisho wa siku nikamuona tu yule demu kashapotea naye. Mimi pale basi kadondoka pale kama nimepoteza fahamu fulani pale. Kweli mganga pale ikabidi yule
Ah, yani huyo kijana kumbe alikuwa ni mganga.
kijana kumbe ni mganga sasa. Tena ni mganga yenyewe, ni mganga yani ni mganga tofauti na unavyojua wewe yani. Ni kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa. Ana uwezo wa hali ya juu. Yaani mimi nishaenda kwa waganga wengi sana. Kumbuka toka hapo nyuma nilienda kwa bibi mmoja hivi mtaalamu sana, lakini yani huyu ni mganga ambaye kwa sijapata kuona katika maisha yangu.
Huyo bwana mdogo ni hatari.
Huyu bwana mdogo ni hatari yani. Wewe mpaka uwezo wa kupambana na jini yani, uwezo wa jini yani ukamshinda. Yani unaonekana wewe ni mganga, ni mganga wa juu sana tofauti na waganga wengine. Kweli wewe pale mimi nikapoteza fahamu pale. Ikabidi sikujua niko wapi. Ghafla kaja nikarudisha tena fahamu, yani baada ya masaa kama matatu hivi fahamu ndo zikarudi. Muuliza niko wapi hapa? Kaambia wewe hapo akaniambia wewe hapo umetumwa kwa ajili.
Wakati huo sasa hapo hapo upo katika lile umbile ambalo umetumwa na yule jini katika zile nguvu, ama upo sasa kiubinadamu kawaida, ama upo katika mazingira gani hapo?
Yani hapo nipo katika yani ubinadamu sipo, ujinini sipo, nipo kati kwa kati yani, kwa sababu zile kusema umerudisha kabisa ule ubinadamu bado. Na ule ujini kabisa umepotea, kama nguvu fulani zimepotea, zile nguvu za ujini kabisa zimepotea. Kwa hiyo nipo kati kwa kati pale, yani mganga yule jamaa anavyoniambia neno moja nalipata, moja nalifahamu, moja silifahamu, yani siko sawa, yani kiufupi siko sawa.
Yaani bado hauko sawa.
Ila nilifanikiwa kumuuliza hapa niko wapi? Ndio akaanza kuniambia wewe hapa umetumwa. Nimetumwa vipi? Na yule mtaalamu wangu yule, kwa sababu mimi yule kwa namuita mke wangu alionituma yuko wapi? Mke wako, yani hapa upo kwa mke wako, hapo umetumwa. Hapa ulikuwa umetumwa kwa ajili ya kuja kufanya ubaya. Lakini umekutana na mtu mwenye nguvu zaidi, yani zaidi ya majini. Mimi mwenyewe majini washanitumisha sana, nishafanya sana kazi zao. Ananiambia sasa yule kijana. Yaani mwenyewe kashatumikishwa sana na majini, kumbe inavyosemekana. Kashatumikia sana, kashafanya nao kazi sana. Lakini mwisho wa siku baada ya kuona so maisha, naye akaamua kutoka kabisa katika ule jini, katika mazingira. Na sija alitoka tokaje hajaniambia, lakini alifanikiwa kutoka, akaamua kuwa mganga kwa ajili ya kuwatibia watu tofauti tofauti. Kwa ule mtaalamu pale, yani ni mganga, lakini mganga ule pale yani sio mganga labda ni wa kutoa makafara, wa kuua, ni mganga fulani wa kusaidia watu. Yani hata wewe kama unaweza ukaenda hapo Dodoma ndani ndani huko, hata wewe kama unaweza ukaenda huko, labda una shida fulani, yani labda mahusiano yako hayako vizuri, labda unahitaji fedha, anaweza kukusaidia kufanikiwa.
Bukoba hiyo.
Bukoba hiyo. Ni mtaalamu sana, ni mvuto wa biashara, unaweza ukaenda kule yani tuseme ana nguvu za ajabu yani unaweza ukaenda kule yani ukahitaji yani msaada, labda ndio hivyo, labda unataka uwe mtu fulani ambaye unajiweza kimaisha, yani uwezo huo anao, yani ana nguvu kutoka na kashaka na wale majini si wana nguvu kule na dhahabu nini, jinsi ya kuzipata, yani mazingira fulani anaelewa.
Nani bwana mdogo.
Bwana mdogo mshikaji ya. Kwa hiyo basi, kwa hiyo ikabidi mimi anichukue pale.
Kwa hiyo ilikuwaje pale?
Anitoe nje kwenye kibanda chake fulani hivi uwanjani. Kuna yani tuseme kama kamtumbwi fulani, kama mtumbwi fulani hivi. Kautengeneza ule mtumbwi. Yani kautengeneza baada ya mimi kuniona pale, kunichukua. Ule mtumbwi sio kama ulikuwepo toka kitambo hicho, hamna. Ule mtumbwi baada ya mimi kunipiga ile fimbo, baada ya kushindana.
Na wakati huo sasa huyo binti ambao ulimlenga wewe alikuwepo pale?
Yule binti alikuwepo.
Yeye alikuwa kama nani pale?
Yule alikuwa kama yani mteja kaenda kusaidiwa naye pale. Kaenda kwa mtaalamu.
Aha.
Kwa alikuwa na kinga tayari, kinga kashazipata za mtaalamu, kwa hiyo alikuwa sio mwepesi.
Okay. Kumbe pale ni kwa mtaalamu na yule binti naye alikuwa kama mteja tu.
Pale kwa mtaalamu. Ya kaenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo basi kabidi atengeze kama mtumbwi fulani hivi na maji. Nikanamuuliza vipi? Sasa hapo fahamu zishaanza kurudi kabisa, fahamu za binadamu, kwa sababu kila nikiendelea kukaa naye yani najikuta mimi naanza kubadilika, ni mazingira ya binadamu anarudi. Kweli ikabidi anitumbukize kwenye, kwanza nikamuuliza kwanza, vipi mbona uniingiza humu? Anambia wewe ulichukuliwa katika mazingira ya maji, kwa hiyo inabidi urudishe katika hali ya binadamu kupitia haya maji. Kweli ikabidi anitumbukize mle kwenye mtumbwi. Tumbukize kama sekunde 5 hivi kwenye mtumbwi. Kweli sasa mimi nilipotoka pale sasa ndo fahamu zote za ubinadamu zikarudi. Lakini nilipotoka mle yani nilijiona kabisa, nilijiona nimebadilika tofauti tofauti, yani nilikuwa na nywele, yani nywele kubwa, makucha marefu haya, yani nilikuwa na midevu yani nilikuwa kama si msukule tuseme, yani nilikuwa yani natisha kabisa, yani kama ningekuja tu hapa ghafla kwako hapa, yani ungenikimbia kabisa, jinsi mazingira nilivyotoka.
Sio kawaida.
Sio kawaida, kucha za mguuni zilikuwa ndefu yani da. Yani nilikuwa vuru vuru, yani nguo zenyewe nilizokuwa nimevaa yani hazieleweki ni nguo za aina gani yani, kama vilabu fulani tu. Kutokana na miaka mingi yani, kumbe kule nimekaa miaka mingi sana kule baharini natumishwa. Kwa kumbe nimekaa ujenzi zaidi ya miaka 3 mimi kule. Kwa hiyo kucha zilikuwa ndefu, manywele vuru vuru, yani nilikuwa tafulani. Kwa hiyo ikabidi ndio aanze kunihadisia sasa jinsi naye mazingira aliyopitia ujinini kule, akaanza kumbe naye kashaye kupita kule, anazijua story zote za wale mabwana kule.
Kwa akawa kama amekusaidia sasa.
Kwa hiyo kama amenisaidia, akaanza kunisaidia sasa, akanitoa pale, akanipeleka tena sehemu nyingine kwa ajili ya kunisafisha, yani kunirudisha katika mazingira ya utu kabisa, binadamu nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa sasa umeniambia umekaa zaidi ya miaka 3 huko ukiwa unatumikishwa na kufanya hizo kazi kwa hao viumbe wa ajabu, kwa maana ya majini kama ulivyosema. Nyumbani kule, nyumbani wao walikuwa wanajua uko wapi, kwa sababu hauonekani kama ulivyosema. Nyumbani wao ilikuwaje kuhusu nyumbani?
Yani nyumbani washakata tamaa, washazika nguo kitambo sana yani.
Walijua kabisa umekufa, umepoteza, wamezika.
Nishakufa. Washazika mpaka nguo zangu yani. Kaona ndio basi tena. Ndio basi hayupo tena.
I see. Kwa yule huyo bwana wa Bukoba ndo ambaye alikusaidia.
Alinisaidia, yani ni mtaalamu, yani mtaalamu hatari, yani mtaalamu tofauti unavyojua wewe, ni mtaalamu. Ndio alinisaidia.
Kwa ndo alikusaidia kukutoa huko.
Aliamua kunisaidia kunitoa katika yale maisha ambapo kwa naisha, kanileta katika maisha yangu ya binadamu sasa. Kwa kweli
Na yule mwanamke ambaye alitaka kumuua.
yule mwanamke nilimwacha anaendelea kutibiwa kutokana na mimi ndo nilikuwa na, yani nilikuwa na wa moto pale, nilikuwa temper ni juu juu, kwa hiyo ilibidi mimi ndio niwahiwe kutokana na sije nikaleta madhara pale. Ikabidi aniwahi mimi kwa msaada wake.
Na vipi kuhusu sasa yule mwanamke jini ambaye pia alikuwa sasa sio rahisi kukuacha hivyo, ama ilikuwaje?
Yani kwa hiyo basi pale mimi mganga ikabidi nikae pale pale kwa yule kijana mganga ule mtaalamu, nikae pale kama miezi 3 pale kwa ajili ya kurudisha hali yangu saa afya yangu vizuri, kwa sababu nilikuwa afya hiyo imedhoofika, nilikuwa tofauti tafrani tafrani pale. Kwa hiyo babu yule kijana ananichukua mshikaji yule, tunaenda msaidia kulima siku nyingine kwenye shamba lake. Ndizi tunakata ndizi, tunarudi tunapika ndizi, yani hivyo, yani mazingira pale. Yani kurudisha ile hali yangu.
Nilikaa sana pale kama miezi 3 kwa ajili ya kurejesha afya.
Na dawa ama dawa ndio zilikuwa zimefanyika tu mara moja zile.
Dawa ilikuwa inanifanyia kama kawaida, dawa zake ambazo kwa ndio hizo ambazo kuna dawa fulani kanipa hiyo, kila siku nikila ni nakunywa ni kuaziba, ni kuaziba kabisa wale viumbe, ni kuwapoteza kabisa wale majini wasinijue tena mimi niko sehemu gani.
Okay.
Kwa hivyo basi yule jamaa akapata cheo sana pale mtaani. Yani mpaka waganga wenzake kwa wanamjua kama mzee tofauti yani. Mimi kawa ananing'ang'ania, hataki hata niondoke pale. Nikamwambia yule jamaa, mimi nataka nirudi nyumbani sasa kama inawezekana. Akaniambia sawa, kama unarudi nyumbani sawa. Ikabidi hata nauli pale nikaa sina, ikabidi niombe. Kweli akanipa nauli. Nauli ya kutoka Bukoba mpaka Zanzibar. Kanisaidia, nashukuru. Na dawa nyingi, na dawa fulani akanipa hivi.
Sasa ilikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu umeniambia nyumbani walishazika mpaka nguo. Umerudi vipi? Yani watu wamekupokeaje? Mama na mazingira ya mtaani, ndugu jamaa, marafiki wamekupokea vipi ambapo waliamini mtu huyu alipotea na alikufa labda?
Hapo sasa kwenye kupokelewa ndio ulikuwa mtihani mkubwa sana hapo. Yaani kweli mimi nimetoka pale naenda zangu nyumbani, siku nashuka gari tu, nashuka gari. Yaani kufika mtaani kwetu tu ambapo kwa mazingira ambapo nishaanza najulikana sasa. Unajua naanza kujulikana pale sasa. Watu wananishangaa, watu wanaanza kunikimbia tena. Watu wananikimbia. Kumbuka huo ni usiku mida saa 3 watu wamekaa vijiweni pale, mimi ndo naingia nyumbani sasa bana. Watu wapo vijiweni wanaanza kunishangaa, nikimbia mimi, yani mimi nilikuwa gumzo kabisa pale mtaani. Sasa shaziko, shamziko vipi tena? Mbona tushamzika muda tu. Wananikimbia watu. Mpaka mimi mwenyewe kanaogopa nyumbani penyewe tena pale napoona. Si nitafikiaje kwa mama, si mama atanichukuliaje, atanionaje mimi? Mama atanifikiriaje? Basi kabidi nikaze moyo kwa vile mama yule ni mama yangu, kabidi niende tu hivyo kiroho mbaya. Kufika pale yani mama alilia sana, mama alilia sana, mama mwenyewe kwa ananikimbia fulani hivi kama ananiogopa, akanikaribia, analia mama yangu muda wote, mama ni mtu wa kulia tu. Kaambia hamna bana mama, mimi ni mwanao. Mimi ni mwanao, mimi sijafa wala nini, mimi nipo hai. Mimi ndio hivyo nilikuwa natumikishwa katika mazingira ambayo kwa sikuelewa majini, ila mimi ni mwanao. Kumbuka kabisa mimi ni mwanao.
Mganga vipi naye, mawasiliano naye bado unaye ama imekuwaje?
Mganga nawasiliana naye kama kawaida, yani nawasiliana naye kama kawaida. Yani hapa yenyewe mwezi wa 8 au wa 9 hapa nina mpango nirudi tena Bukoba kwa ajili ya kwenda kuonana naye na kumpa shukurani sana. Inabidi nirudi kule, lazima nirudi, yani kanisaidia sana, nikanibadilisha sana. Yani kanisaidia. Kanitoa katika hali fulani ambayo kwa sikujua mimi nitatokaje, sikujua mimi ningetokaje katika ile hali. Labda mpaka leo pengine nilikuwa nishakufa hapa. Nilikuwa natumwa kazi ngumu, kazi za kutoa uhai wa binadamu. Yani nasikitika sana kila nikikumbuka.
Bila matakwa yako,
Bila matakwa yangu nilikuwa napelekeshwa tu.
haikuwa akili yako, lakini
Haikuwa akili yangu. Kupitia kote kutaka maisha tu, kutafuta maisha yote hatua zake ndo nimekuja kukutikana na mikosi yote hiyo hapo hiyo.
I say pole sana.
Asante sana.
Lakini maisha saizi yanaendaje?
Maisha bado, maisha yangu bado, yani maisha yangu hapa mimi sijui, yani inabidi nianze tena mwanzo yani.
Ndio maana nataka urudi kwa huyo mtaalamu wa Bukoba ama?
Yani nirudi kule afadhali anisaidie kitu chochote, yani anipe hata uwezo wote ambao kwa naweza hata nikajikwamua kimaisha yani. Mimi sitaki tena zile tamaa kabisa kusema mimi nipate mali fulani, hamna, sina tamaa mali. Yani nataka mpate tu hata visenti ambavyo kwa vinaweza vikanisaidia mimi maisha yangu ya kawaida tu, kusaidia bi mkubwa. Lakini sina zile ndoto za kuwa tena mimi tajiri bilionea, sitaki kabisa. Utajiri siutaki kabisa katika maisha yangu.
Lakini kwenda kwa mganga unataka.
Na kwa mganga nitaenda kama kawaida, yule pale kutoka akanisaidia, yule pale amenisaidia, kwa hiyo lazima niende kule akanisaidie.
Unaamini yule atakusaidia tena?
Naamini yule atanisaidia mpaka akapata moyo wa kunibadilisha mimi, kunileta katika hali yangu ya kawaida. Naamini atanipa ushauri mzuri.
Vipi lakini una ibada, unafanya ibada?
Ibada nafanya kwa sana yani nafanya ibada swala tano. Na penyewe muda wa azana umefika, sasa hivi nitabidi niende msikitini.
Unafanya ibada lakini bado pia unataka urudi kwa Yule mtaalamu
Yaani yule pale mimi simchukulii kama labda ni mtaalamu, labda ni mganga, labda ni mshirikina, hamna. Yaani yule pale yani ni kama yani sijui nimzungumzieje yani mtu wa dawa, yani kama mtu wa dawa, sio kusema labda ni mganga, sio mshirikina ya kutoka na njia alionisaidia mimi.
kwa vile ambavyo amekusaidia wewe.
Yaani simuweki kama mganga, ni watu wa kafara labda, hamna. Yaani pale mimi naweza nikasema kama ni mtaalamu kabisa. Hivyo yani.
Basi sawa.
Kama ndio hivyo.
Pole sana lakini.
Asante sana, asante, asante, asante.
Na asante pia
Asante sana kwa ule mtaalamu.
kwa simulizi na stori yako ambayo umeitoa.
Ya kawaida ndo maisha yetu, maisha ya binadamu, changamoto za maisha.
Lakini vipi, unatamani tena kurudi tena katika shughuli za uvuvi?
Da, shughuli za uvuvi sizitamani hata bahari yenyewe sidhani kama nitasogea tena baharini yani.
Na hata kwenda kuogelea tu kawaida. Kubarizi nini, kula upepo.
Nishaogopa kabisa na hata ufukweni sijui kama nitasogea tena. Da, changamoto zilizonikuta hizi nahisi kama atakuja kunitokea tena yani.
Umekoma.
Pamoja na kukanipa dawa yule pale, lakini mpaka kuja kuamini kabisa moja kwa moja kama kweli, bado naona kanipa dawa kwamba hawatoniona tena majini, lakini bado nina hofu fulani ya kurudi kule tena. Kurudi baharini. Kwa hapa saizi nipo tu hapa, sina mishe yoyote.
Mama naye anaendeleaje?
Mama yuko vizuri tu, anaendelea na biashara zake vidogo vidogo. Kwa hapa sasa mimi nimekuwa namtegemea mama yangu. Sina kazi, sina nini, nipo tu hapa yenyewe tena hapa. Yaani changamoto juu ya changamoto.
Pole sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Da, Mungu asaidie bwana. Mungu asaidie sana. Nashukuru sana na wewe. Kwa hiyo na hapa funzo vijana wenzangu wote ambao kuwa wanatamaa za maisha, ni maisha yapo tu. Hakuna maisha ya kufosi, hakuna maisha ya kwenda kwa wachawi, kwa sababu kumbuka zote hizi ni tamaa za kutaka mali.
Njia zote hizo tangu kule mwanzo ulivyoonyesha tamaa.
Njia zote za kutaka mali, lakini hatima yake hakuna lolote niloambulia zaidi ya changamoto tu. Changamoto baada ya changamoto.
Umenikumbusha, ulimkuta yule bosi wako wa daladala?
Yule bosi wa daladala yule mpaka sasa hivi sijamuona, lakini ndo nina mpango nimcheki kama yupo. Niwasiliane naye.
Au uanze urudi tena kwenye daladala?
Daladala siwezi nikarudi. Yaani siwezi, bora tu kama ningepata hata kimsingi fulani cha kufungua hata genge tu na mimi, hata genge tu, hata genge tu kiduka fulani hivi cha kuniingizia kipato. Siwezi nikarudia tena kwenye kazi ambayo kwa imenipa changamoto ya maisha magumu sana ni.
Na yule dereva wako pia au bado hamjaonana?
Yaani hapa sijamcheki mtu yoyote yani, pamoja na kwanza mimi natulia tu kwanza nafikiria yani. Nafikiria nianze vipi tena maisha yangu yani. Ila nitawacheki wote. Sababu kumbuka mpaka simu yani, mpaka simu ndo nimepata hivi, nimepata jana tu, sina simu yoyote, nimepata jana simu. Kwa hiyo inabidi nianze kuwafuatilia namba zao zote zilipotea, itabidi niwafuatilie.
Sasa huyo mganga ulikuwa unawasiliana naye vipi, mganga wa Bukoba?
Mganga nimewasiliana naye, kuna simu alinipa, lakini simu yenyewe nayo ilipata changamoto yani.
Ah, okay, ndio jana juzi umepata simu nyingine.
Jana changamoto kwa hiyo jana hivi ndo mama kuna simu fulani ndo kanipa hapa natumia tumia kisimu hichi. Ile simu alionipa yule mtaalamu kule iliingia maji, iliharibika kabisa, nilizima.
Lakini namba zake unazo.
Namba zake ninazo, line kama kawaida hivi.
Sawa.